Masuala ya afya, Wizara ya Afya imetoa wito kwa wananchi wa wilaya za Monduli, Ngorongoro na Longido mkoani Arusha kuhakikisha wanazingatia kanuni bora za afya ikiwemo kujenga vyoo pamoja na kunawa mikono kabla na baada ya kula na kunawa uso vyema ili kuepuka kupata ugonjwa wa vikope trakoma. Wito huo umetolewa na mwakilishi na mratibu wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele kutoka Wizara ya Afya, Edward Kirumbi, wakati wa uzinduzi wa zoezi la umezaji dawa za kuzuia trakoma, ambapo pia amewataka wananchi kudhibiti kuzagaa ovyo kwa vinyesi vya mifugo ili kudhibiti nzi wanaoeneza ugonjwa huo. Taarifa zaidi na Khalifa Mshana kutoka mkoani Arusha.
Ni wananchi wa kata Miserani wilayani Monduli wakiimba wimbo wa kuhamasisha umezaji wa dawa kuzuia ugonjwa wa vikope au trakoma. Mwakilishi wa mratibu wa magonjwa yalikuwa hayapewi kipaumbele Edward Kirumbi amesema ili kutokomeza ugonjwa huo ni lazima watu wameze dawa, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa upasuaji kwa wale ambao tayari wamekwisha ambukizwa ugonjwa huo.
Kwa mkoa wa Arusha, wilaya za Ngorongoro, wilaya Monduli na Longido zenyewe zimeonekana na asilimia kubwa inayofikia asilimia 57. Tunawaomba sana wananchi mkubali kumeza dawa hizi kama shuhuda huyu alivyoshuhudia. Sambamba na umezeshaji dawa, hatuwezi kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2020 bila ya wale ambao tayari wana vikopo kwenda kufanyiwa upasuaji mdogo.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha, mkuu wa wilaya ya Monduli Joweka Kasunga amesema katika mkoa huo magonjwa yanayokumba watu zaidi ni pamoja na minyoo ya tumbo, kichocho na trakoma, ambayo yote yanasababishwa na kutofuata kanuni za usafi.
Ugonjwa huo umeenea kwa kiasi kikubwa kutokana na kutozingatia usafi wa uso na kuishi kwenye mazingira machafu. Tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba kila kaya inamiliki na kutumia choo vizuri na pia kutafuta mbinu za kudhibiti kinyesi cha wanyama ili kupunguza nzi wanaoeneza ugonjwa huu wa hatari.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa jamii hiyo wamesema dawa hizo zitawasaidia kuepuka magonjwa wanayokabiliana nayo, huku wakiomba elimu zaidi ya afya ipelekwe vijijini.
Naomba wahusika wa usambazaji wa dawa hizo wasambaze ili wananchi wapate huduma hii. Ni huduma ambayo inastahili kila mmoja wetu aitumie bila kuogopa.
Kwa kweli tatizo lipo na tunashukuru kwa sababu tumepata hii elimu, na tutaahidi kwamba tutaelimisha watu ili waitumie ili waondokane na tatizo hili, kwa sababu wengi wetu hawana elimu. Kuta sehemu watu ambao wana elimu, tatizo hili linakuwa ni kidogo sana.
Mpango huo wa chanjo ni wa miaka 5 unatekelezwa na Wizara ya Afya kwa msaada wa serikali ya watu wa Marekani kupitia shirika lake la misaada USAID, ambapo wilaya 54 zinakabiliwa na ugonjwa huo hapa nchini. Nikiripoti kutoka Monduli mkoani Arusha, mimi ni Khalifa Mshana wa TBC.